Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha Hidaya, kipindi ambacho tumekuwa tukijadili masala mazima ya hidaya, na katika season hii au msimu huu tupo na Sheikh Muhammad Nduli tukijadiliana kuhusiana na aqida na hidaya. Tutajadiliana na shekhe kuhusiana na athari inayopatikana na aqida inapoingia katika hidaya, au yeye mwenyewe shekhe atafafanua kwa ujumla. Shekhe, athari ya aqida katika hidaya.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Athari ya aqida katika uongofu ni kubwa sana. Unaweza kusema bila ya aqida sahih hakuna uongofu. Uongofu tunaokusudia ni uongofu wa Kiislamu,
Kabisa.
na Muislamu tunaposema yupo katika uongofu sahihi, maanake ana aqida sahihi. Athari ya aqida katika hidaya ni kama vile unaweza kusema athari ya moyo katika mwili. Mwili hauwezi kufanya kazi bila moyo.
Umenikumbusha kuna bwana mmoja alikuwa na Mwanza kule anatembea, anasema imani bila matendo ni sawasawa na kifo, kichwa bila kiwiliwili ni sawasawa na kifo.
Naam. Kwa hiyo unasema kwamba fulani ana uongofu. Uongofu unaanzia katika aqida, kisha katika ibada na kisha katika akhlaq. Sasa aqida ndio kitu cha kwanza katika uongofu. Sema fulani amepata uongofu wa kweli. Mathalan, Allah jalla waala ametufundisha neno ya Qur'an, tumuombe yeye kila tunaposoma Suratul Fatiha, iwe ndani ya swala au nje ya swala.
Sawa.
Miongoni mwa mambo aliyotufundisha tumuombe hidayah, ihdina siratal mustaqim,
Mustaqim.
tuongoze we Allah katika njia iliyonyoka. Ma huwa siratul mustaqim? Siratul mustaqim ni nini? Huwa alhidayah. Alhidayah ni ule uongofu wa kweli. Siratul mustaqim huwa kitabu Allahi wa sunnati rasul alayhi salatu wassalam. Siratul mustaqim, kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu afungamane ashikamane na dini yake kwa kufuata Qur'ani na sunna.
Wasallam.
Hiyo ndio siratul mustaqim. Atatekelezaje hiyo Qur'ani na sunna ili awe sawasawa kwamba utekelezaji wake ulikuwa ni utekelezaji sahihi? Aangalie salafu salih, wameamini vipi, wameitakidi vipi, wametekeleza vipi. Allah jalla waala katika sura hii akaendelea kutufafanulia zaidi, akasema sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Manhum, akina nani Allah jalla waala amewaneemesha juu yao? Kusoma katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, na mwenye kumtii Allah na mtume basi hao ni katika wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Man hum alladhina an'ama Allahu alayhim? Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah jalla wa ala ametaja makundi manne. Alladhina an'ama Allahu alayhim, wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, ambao katika surati al-Fatiha amewataja sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliwaneemesha juu yao.
An'amta alayhim.
Al-Qur'ani yufassiru ba'dhuhu ba'dha, Qur'ani inafasiri baadhi yake kwa baadhi nyingine.
Kwamba Qur'ani inaifasiri Qur'ani nyingine. Kwa hiyo ili kujua alladhina an'amta alayhim, wale wanaoneemesha juu yao, man hum waman yuti llaha war rasul, na mwenye kumtii Allah na mtume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim.
An'ama Allahu alayhi. Hii ni miongoni mwa athari.
Naam, hao ni katika wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Kisha akataja makundi manne, minan nabiyyin, katika manabii. Sisi hatuwezi kuwa manabii abadan, hakuna nubuwa tena baada ya Muhammad alayhi salatu wassalam.
Haiwezekani, haiwezekani. Wahi ushafungwa kabisa sahihi.
Wasiddiqin ni daraja ya juu baada ya anbiya. Man hum siddiqun? Hum ahlu al-imani wattaqwa wattauhidi wal-ikhlas. Hum ahlu sidq, ni watu wa imani na tauhidi na ikhlas, na ni watu wa taqwa.
Kwa hiyo hapo katika siddiqin wanaweza wakaingia wale ambao hawakuwa mtume.
Alladhina sadaqu ma'a Allahi jalla wa ala, wale waliofanya ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.
Enzi hizi wapo, zama hizi.
Wallahu a'lam. Mtu amesoma Qur'an ameelewa, amesoma sunna ameelewa, ametekeleza, wa huwa sadiqun, na yeye ni mkweli katika utekelezaji wake. Watu wengi ni waongo. Mathalan leo mtu anafanya ibada, unamuuliza ibada hii mbona hatuioni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameifundisha na maswahaba wameifanya, anakwambia haina ubaya. Huyu mtu ni kadhibun, mwongo katika dini yake, ni mwongo. Huku ametamka shahadatu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia na nakiri kwamba hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah. Na ukiangalia hii shahada ina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, shahada ya pili, shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Kipengele cha kwanza huwa atasdiquhu, ta'atuhu fima amar, kumtii yeye Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyoamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumwamini katika yale aliyohabarisha. Wa ijtinabuhu ma zajara, ijtinabuhu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha yale aliyoyakataza na kuyakemea. Wa an la yu'bada Allahu illa bima sharaa, na kwamba asiabudiwe Allah isipokuwa yale aliyoyafundisha yeye katika sharia. Mtu anafanya ibada ambayo Mtume alayhi salatu wassalam hakuwahi kuitaja, hakuwahi kuifundisha, hakuwafundisha masahaba. Allah jalla waala hakuiona wakati ule akiwasifu masahaba kuwa ni waumini, hakuiona wakati ule akiwasifu masahaba kwamba amewaia radhi, kwamba wao ni wakweli. Lakini leo anakwambia mtu na hii nayo ni dini na hatuiwachi.
Allah. Katika ile hala katika
Huyu sio sadiq, huyu sio mkweli katika dini yake, sio mkweli pia katika imani yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam kikweli ni lazima atakuwa na mipaka, alipoishia ataishia, alipofanya atafanya, alichoacha ataacha. Ndio maana katika sunna iko sunnatu tarkia, kuna sunna ya kuacha yale ambayo Mtume alayhi salatu wasallam ameyawacha na masahaba zake, na unaacha.
ni sunna.
Sunnatu tarkia, sunna ya kuacha.
Allah.
Mtume salamu hakuadhini katika swala ya Eid na usiadhini, pamoja na kwamba kuna haja ya kuadhini watu wajue kwamba sasa hivi swala ya Eid lakini Mtume alayhi salatu wasallam hakuadhini na usiadhini. Mtume alayhi salatu wassalam hakukimu katika swala ya jeneza na usikimu. Kwa nini unakimu?
Kwa hiyo shekhe, ina maana hawa watu ambao wanakuwa wananyongeza nyongeza na kupunguza punguza, huenda ndo wakawa kwenye kundi la wale watu 70 na ngapi wale ambao tumesema katika halaka iliyopita.
Of course inawezekana, wallahu a'lam. Lakini kimsingi ni kwamba upotevu utakaopelekea mtu kutoka mbali katika uongofu wa kweli, akakosekana katika hidaya ya kweli, akakosekana katika aqida ya sawasawa, aqida aliyoifundisha Allah jalla waala ndani ya Qur'an na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam katika sunna sahih, huyu mtu ataingia katika upotevu. Sasa daraja gani ya upotevu? Wallahu a'lam. Mtu ataingia katika daraja ya upotevu na adhabu yake itategemea kwa mujibu wa upotevu wake, namna alivyokwenda mbali zaidi katika upotevu.
Masahaba ridwanullahi alaihim, wakati wanalinganiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangia katika Uislamu, Miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivizingatia kwanza, kwa sababu hapa tunavyo vitu viwili kama tulivyozungumza katika halaka iliyopita, uongofu na aqida.
Sallallahu alaihi Naam. Naam. Naam.
Kitu gani ambacho kilianza kingine ndio kikafata, au vyote kwa pamoja vilianza?
Aqida na hidaya havitenganishwi, bali vinakwenda pamoja.
Sawa.
Kama tulivyosoma katika halaka ya kwanza tulipozungumzia hidaya, kuna hidayatun na kuna huda. Hidaya ni ile hali ya mtu kubainisha aqida sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha na kufundisha aqida sahihi Makka miaka 13 alikuwa anafanya hidaya. Alichokuwa anakifundisha ulikuwa ndio uongofu wenyewe, ndio huda. Miaka 13 Waislamu masahaba walikuwa wanafundishwa aqida ya tauhidi ambayo ndio uongofu. Kwa hivyo kitu cha kwanza kwa Muislamu ni lazima afahamu aqida yake ya tauhidi. Kuna mambo ya kuzingatia. Miaka 13 Makka hakuna swala, hakuna funga, hakuna haji, hakuna umra, hakuna jihad. Miaka 13. Miaka 10 ndio pameteremshwa ibadati na ahkami na sheria mbalimbali. Waislamu hawajiulizi hii miaka 13 katika maisha yetu iko wapi? Ina hayatuna fi hadhihi almarhala, katika kipindi hiki ambako Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yuko Makka anafundisha tauhidi, anafundisha aqida ya tauhidi. Kama vile watu ambao wasipofahamu maana ya aqida na tauhidi wanafikiria aqida ni kitu mbali na tauhidi ni kitu mbali.
Kitu mbali.
Aqida ni am, tauhidi ni khas. Aqida ni jambo la jumla, kwa maana aqida kila mtu ana kwake, lakini aqida sahihi yetu sisi ni aqida tauhidi. Aqida ya tauhidi ndio aqida yetu sisi,
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alipokuwa katika hii miaka 13 ya mwanzo, jambo kubwa alilojenga ni aqida. Kivipi? Labda unaweza ukatuelezea.
Aqida ya tauhidi. Unakumbuka aya zote takriban zote za Makka zilikuwa zinafundisha tauhidi. Ukiziangalia Allah Jalla waala alikuwa anawafundisha tauhidi. Kwa mfano, miongoni mwa aya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafundisha watu aya Allah Jalla waala akielezea maana nzima ya yeye kuleta manabii na sababu na malengo ya kuleta manabii na kuteremsha vitabu. Mathalan, katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya anasema katika aya anasema katika kila umma ameleta mitume katika kila umma ili watu wamwabudu Allah Jalla waala na wajiepushe na taghuti. Katika aya ambayo matini yake kidogo imenitoka, lakini ina maana anasema katika kila umma ameleta mitume ili watu wajiepushe na taghuti na wamwabudu Allah Jalla waala peke yake. Na hii ilikuwa ni maana nzima na sababu na lengo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba kila kitu. Katika aya nyingine Allah anasema waman yakfuru bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, na atakaye kufuru taghuti. Taghuti ni nini? Kullu ma yu'badu min duni llah wa huwa radhin, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah na chenyewe kinaridhia kule kuabudiwa, au kimeweka misingi au kimelingania kiabudiwe au kimelazimisha kiabudiwe, hicho ni taghuti. Ndio maana taghuti. Kwa hivyo tauhidi ilipokuja imetujenga sisi katika kupinga na kukufuru taghuti na kumwamini Allah Jalla waala, ambapo yeye pekee ndio mwenye haki ya kuabudiwa na wala sio mwingine.
Naam Sheikh, miongoni mwa
Walaqad ba'athna, nimeikumbuka aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghuti, kwa hakika tumepeleka katika kila umma mtume ili watu wamwabudu Allah jalla waala na wajiepushe na taghuti.
fil umma Naam.
Na maulama wanasema huwezi kumwamini Allah kama hujajua kukufuru taghuti ni kufanyeje. Lazima ujue al-kufru bitaghuti, ma huwa al-kufru bitaghuti wa kaifiyatu al-kufru bitaghuti, ni nini kukufuru taghuti na namna ya kukufuru taghuti, kisha utakuja katika imanu billahi azza wa jalla.
Napo watu wengi ndio walipofeli sasa.
Naam.
Zama hizi tulizonazo Sheikh, zimezungukwa na mambo mengi sana, na wewe ni shekhe lakini pia ni muhadhiri, ni mwanaharakati katika dini, ni mdau wa masala haya ya dini ya Uislamu, na unakutana na kadhia tofauti tofauti katika masala haya ya aqida.
Naam.
Tunaweza tukasema kwamba watu wa sasa hivi sisi tuliopo tupo upande upi? Yani wewe unaonaje hali jinsi ilivyo?
Hali ni mbaya. Hali ni mbaya, na kinachoashiria kwamba hali zetu ni mbaya, nasallallahu alafia, Allah tuongoze katika njia ya sawa.
Amin.
Ukisikia maneno yetu, vipaumbele vyetu, mitazamo yetu, hata katika madarisi zetu, hali ni mbaya sana. Misikitini kwetu, wallahi unaweza kwenda msikitini ukawa unaswali pale swala tano, swalatul jumaa, mwaka mzima hujasikia mtu anazungumza tauhidi. Hujasikia mtu anazungumza tauhidi. Hujasikia mtu anazungumzia aqida, kuonyesha kwamba hali ni ngumu sana. Na ikiwa aqida ndio aslul usul, ndio msingi wa kwanza katika hii dini, ndio asasi ya kwanza katika hii dini, halafu sisi hatutilii umuhimu na wala sio kipaumbele chetu, unadhani tutakuwa katika hali gani?
Hali mbaya.
Na Allah jalla wa ala ndani ya Qur'an amesema, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, na hawamuamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa pia wao ni washirikina. Ili tuepuke shirki lazima tusome tauhidi. Tauhidi tubainishia baina ya shirki na tauhidi. Tauhidi itatupelekea kuifahamu aqida tunayotakiwa kuwa nayo, wa huwa aqidatu tauhidi. Itatubainishia sisi tuepuke vitu gani ambavyo ni shirki, tuepuke itikadi gani ambazo ni shirki na dhalal na upotevu. Tushikamane na tauhidi ya kweli ambayo Allah jalla wa ala ameifundisha ndani ya Qur'an, ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameilingania Makka miaka 13, ambayo masahaba ridwanullah alayhim waliwafundisha tabi'in na wakawafundisha atba'u tabi'in na matabi'in katika zile karne tatu, thalathu qurun mufaddala. Kwa hivyo haya hali ni mbaya, tumuombe tu Allah jalla waala, kwa sababu vipaumbele vyetu vinatafsiri hali yetu ilivyo. Unafahamu, ukitaka kwenda mahali ukakuta watu wamefanikiwa kiuchumi, utaona wanajadili uchumi, wana mipango na mikakati ya uchumi, shughuli zao za kiuchumi wanazitilia hiyo, ndio kwamba watu.
Lazima waulize.
Sasa ukitazama jamii yetu leo ya Kiislamu, somo la tauhidi, somo la aqida ni kama vile hata wale ambao wanalifanyia kazi kama vile wanaligusagusa tu, yani sio kitu ambacho kimebeba himma yao, yani ule umuhimu wa hali ya juu kwao, wanaita himmatun aliya, ule umuhimu wa juu kabisa hatujaupa swala zima la aqida ya tauhidi.
Tunadonoa donoa.
Tunadonoa kwa mbalimbali, na kama hivi mtu mwingine haelewi chochote. Wallahi, nenda msikitini leo, simama waambie, jamani, Muislamu atakaye nitafsiria maana ya aqida ya tauhidi maana yake nini? Au mtu asimame nitafsirie tauhidi ni nini? Kama utapata mtu mmoja, mshukuru Allah jalla waala, vinginevyo watu wote watainamisha vichwa chini.
Hali mbaya.
Hali ni ngumu. Ndio maana nakwambia tumuombe Allah jalla waala, tuko katika hali mbaya sana, na tusipotilia umuhimu tukabadilisha mtazamo wetu, tukaanza alivyoanza Mtume alayhi salatu wassalam, hatutafika pale ambapo sisi tunapohitajia. Tutabakia tunadai kwamba tuna malengo, tuna mikakati, tuna mbinu. Hakuna malengo wala mikakati wala mbinu itakayotufikisha mahali ambapo Allah jalla waala atatuelewa na kutupa mafanikio kama hatukuanza alipoanza mtume wake alayhi salatu wassalam kutilia umuhimu aqida ya tauhidi, kisha twende katika utaratibu ule ule al-ahamu fal-aham. Vinginevyo tutabakia tukipiga mark time na kudai kwamba tunautumikia Uislamu, tunauendeleza Uislamu. Tunauendeleza Uislamu katika njia ipi na kwa muongozo upi na mwelekeo gani?
na nani tunamfuata katika mwelekeo huu. Kwa sababu leo kila Muislamu anasema anaupigania Uislamu ili angalau akifa naye aone kafanya jambo katika Uislamu. Jambo lolote katika Uislamu halitakuwa na faida kama aqida ni mbovu. Aqida ya mtu ndiyo inayobeba kukubalika ibada zake au kukataliwa.
Sahihi.
Mathalan, leo Muislamu anaamini kwamba mtu kiongozi mathalan mfalme au waziri fulani au tajiri fulani anaweza kumnufaisha au akamdhuru. Na maneno hayo tunayesikia anasemwa mtaani, fulani ana hela anaweza kukupoteza dakika sifuri tu, kwa maana akakuua akakuangamiza. Au kiongozi fulani anaweza kukufanya vyovyote anavyotaka, yule ana nguvu na ni mamlaka. Haya maneno ni maneno batil katika sheria, kwa sababu mwenye uwezo wa kudhuru na kunufaisha ni Allah jalla waala, na hayo majina yake An-Nafi' Ad-Dar. Itikadi hii kwa Waislamu iko wapi? Mpaka leo Waislamu wanaweza kumwabudu mtu badala ya Allah jalla waala. Aweza kumwabudu tajiri akiamini kwamba yule tajiri atamfanya yeye aishi maisha bora, akamwabudu akatekeleza hata yale ya haramu kwa sababu tajiri anataka. Tajiri leo anaweza kumziwia mtu asiende kuswali swala ya jamaa katika wakati, kwa sababu tajiri atakasirika na atamfukuza, na mtu anaacha kwenda kuswali mpaka jamaa inapita, mpaka muda wa swala unapita. Kwa nini? Kwa sababu akida yake ni mbovu, anaitakidi kwamba manfaa yake yako kwa tajiri, sio Allah jalla waala tena. Hali ni ngumu, hali ni ngumu.
Shekhe, dakika ni za majeruhi, na hili swali na natamani au nahisi watazamaji wanaotazama muda huu huenda wakawa wana hamu ya kulifahamu. Tumefahamu vitu vingi sana kuhusiana na aqida inavyoegemea katika mwongozo au mashikamano yake, lakini mtu ana ghera sasa, anatamani kwenda kuitafuta hii elimu kwa mapana zaidi. Mambo gani ambayo Muislamu talibul ilm anatakiwa kuyazingatia ili kusudi aweze kupata krimu nzuri ya aqida?
Jambo la kwanza kwa Muislamu anapotaka sasa, anataka kuwa Muislamu sahihi, aangalie anakwenda kusoma kwa nani. Al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri sana, anasema inna hadha al-ilmu dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum,
Allahu Akbar.
hakika hii ilmu ni dini, angalieni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Sio kila shekhe kwenda kusoma kwake, hapana. Angalia unaenda kusoma kwake, ana itikadi gani, anatilia umuhimu kitu gani katika dini? Je, umuhimu wake ni tauhidi, ni aqida ya tauhidi? Je, analazimiana katika dini yake na mwongozo wake Qur'ani na Sunna? Je, ufahamu wa dini yake wa Qur'ani na Sunna unafungamana na salafu salih kuanzia masahaba ridwanullah alaihim? Ikiwa ndiyo, naam. Na watu wapo maarufu wanajulikana kwamba nikienda kusoma kwa fulani, yule mtu namsikia kulingania kwake, kusomesha kwake, anachosimamia, tastafidi. Na sio kwenda kusoma kwa yoyote yule na wewe utakuwa ni vyovyote vile. Yaani wewe ukienda kusoma kwa yoyote yule na wewe utakuwa vyovyote vile, hautakuwa Muislamu sahihi, kwa sababu Uislamu sahihi una masadir, una vyanzo, na vyanzo vyake lazima vizingatiwe.
Sahihi.
Lazima kutafuta ilmu katika sehemu inayotoa ilmu sahihi. Tuzingatie mambo ambayo maulama wanasema, alilmu sahih, alimanu sahih tantiju alamal salih, la tantiju alamal salih. Elimu sahihi, imani sahihi kunazalisha matendo mema.
Maana kwamba elimu isiyokuwa sahihi na imani isiyokuwa sahihi.
Elimu isiyokuwa sahihi inazalisha imani isiyokuwa sahihi na inazalisha matendo yasiyokuwa mema.
Allahu Akbar. Mtazamaji wa Africa TV2, katika halaka hizo zilizopita mpaka halaka hii ambapo tunazungumzia aqida, tunafunga mlango huu na inshallah huenda katika msimu unaofuata tukakutana na mwanazuoni mwingine tukizungumzia aqida katika engo nyingine. Utuombee uhai na afya na kuweza kufikia wanachuoni wengine kuweza kujadili swala hili la hidaya.
Jina langu ni Isa Nguchuke, nilikuwa katika halaka zote hizi Sheikh Muhammad Nduli tukijadiliana juu ya masala mazima ya aqida na hidaya, na uendelee kutazama episode hizi ambazo zinaruka kupitia Africa TV2, lakini pia katika YouTube yetu ya Africa TV2 utazikuta huko. Kama hujaziona zile za mwanzo, tafadhali ingia katika YouTube yetu, zitafute zile za mwanzo ambapo tulikuwa na Sheikh Moa tukijadiliana katika maana ya hidaya na aina za hidaya, na sasa hivi tupo na Sheikh Muhammad Nduli tukijadiliana katika aqida na uongofu. Yote haya ukiyachukua utapata kitu ambacho kitakupa mwanga kuyaelekea yale ambayo ni ya kheri. Sheikh Muhammad, nikushukuru sana kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Allah aifanye elimu yako iwe na manufaa hapa duniani na kesho akhera. Mtazamaji wa Africa TV2, mpaka siku nyingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake.